Maeneo ya Kerege kwenye kituo cha kulelea watoto yatima kinachoitwa Kids Zone Care. Niko na mtoto Farida ambaye kwa kumwangalia hana mikono yote miwili na kuna sehemu chache za uso wake kuna makovu, lakini yeye ndo anaweza akatuelezea vizuri nini kilitokea, nini kilimpata mpaka kufika katika hali kama hii. Farida, watazamaji wa Global TV Online wanataka kujua nini kilikupata na nini unatarajia au nini unaomba kutoka kwao. Kila kitu, ndoto zako na nini ulikuwa unataka kuwa nani. Kwa hiyo wengi wakitaka kujua historia yako kiufupi.
Jina langu naitwa Farida Silvanus, na miaka 15, nimezaliwa tarehe 8 mwezi wa 5 2002. Nikiwa mdogo, nikiwa na mwaka mmoja na nusu, mama yangu aliniacha nimelala ndani, naye alienda kuchota maji, mlango ukiwa umefungwa, na aliporudi na nguruwe aliingia, alisukuma mlango na kuingia.
Huyo nguruwe ni nguruwe alikuwa yuko pale nyumbani au ni nguruwe wa jirani au walitokea wapi?
Nguruwe mimi sijui alipotoka, lakini aliingia tu na kusukuma mlango
Na nyinyi mlikuwa mfugi nguruwe?
na kusukuma mlango na kunivutia chini ya uvungu na akaanza kunila mikono yangu. Lakini mama aliporudi kutoka kisimani alipishana na nguruwe mlangoni, alimkuta ana damu kwenye mdomo, na alipoingia ndani kuniangalia mimi na akunikuta kitandani, lakini alipoangalia aliniona chini ya uvungu wa kitanda na kuanza kupiga kelele kwa majirani waweze kunisaidia. Ndipo majirani wakaja wakanipeleka hospitali.
Kwa alikula kwa wakati mmoja yote mikono yote?
Na hapa alinikanyaga, alikuwa amenikanyaga.
Alikukanyaga. Kwa hiyo alikuwa ni nguruwe mkubwa. Kwa hiyo baada ya hapo ulipofika hospitali?
Baada hapo nilipofika hospitali, kuna sister alikuwa anapita. Alipokuwa anapita akaniona mimi na kumuomba mamangu anisaidie, akanipeleka kwenye kituo. Aliponipeleka kwenye kituo, alinipeleka kwenye kituo na kuna mama mwenye kituo cha watoto yatima kipo Njombe.
Kituo cha nini? Kwa nini alikupeleka huko na kati yeye yupo, alikuwa mama yupo?
Mama hana uwezo mkubwa.
Kwa hiyo lakini alikupeleka hospitali au alikupeleka kwanza kituoni?
Alinipeleka kwanza hospitali, afu yule sister alikuwa anapita hospitali kuangalia wagonjwa, na ndo akanikuta.
Aha, okay.
Ndo mama wa hichi kituo akamuomba nije kuishi hapa
Kwa hiyo uko hapa toka lini?
2011,
2011. Ukiwa na umri wa miaka mingapi uko kituoni hapa?
9,
Umri wa miaka 9 na sasa hivi
15.
15. Kwa hiyo kwa kipindi chote ulikaa hospitali kwa muda gani? Unaweza kukumbuka au ulielekea ukiwa bado mdogo?
Sikumbuki, lakini nilivyokuwa nimepona kabisa, kwa sababu mifupa ilikuwa inakuwa, kwa hiyo mkono mdogo ulikuwa unatoka, mifupa yake ilikuwa inatoka nje. Kwa hiyo nilikuwa naenda hospitali mara chache chache kwenda kupunguza mfupa, kwenda kufanya matibabu mengine.
Watazamaji wanapenda kujua sasa, kwanza kabisa ulikuwa na ndoto gani? Ndoto zako ni nini? Au mpaka sasa ndoto zako ni nini?
Mimi napenda kuwa dokta.
Unapenda kuwa dokta kwa nini?
Napenda kuwa dokta kwa sababu nataka niwasaidie wengine, niwatibu, yani shida zao, niwatibu yani. Niwasaidie kama na pia kama wengine wanavyonisaidia mimi, na pia mimi niwasaidie watu wengine.
Tumeona kuna unaweza kufanya kazi mbalimbali. Unawezaje kufanya? Kwa sababu kuna nyingine unafua, nyingine unakula, mpaka kuna nyingine unafagia, nyingine uko kwenye bustani. Unawezaje? Au nani alikufundisha kufanya hivyo?
Hakuna aliyenifundisha. Lakini yani ni akili tu imeniambia fanya hivi, na vitu vyote natumia Mkono huu hapa.
Huu ni mkono wa kushoto. Kwa hiyo unatumia kufanya kama unataka kufua, unataka kuvaa, kila kitu. Oh. Na labda sasa unawaambia nini watazamaji wa Global TV Online? Nini unahitaji kwa sasa hivi?
Kwa sasa nachowaomba, naomba wanisaidie mikono bandia.
Okay, kwa unataka mkono bandia. Unafikiri kwamba ukipata mikono bandia furaha yako itarudi tena, sio? Okay. Wapenzi watazamaji wa Global TV Online, niko na Farida hapa. Farida ana ndoto nyingi, ana ndoto za kuwa daktari, lakini kikubwa zaidi anapenda kuwa daktari kwa sababu anapenda naye kuwasaidia wengine kutokana na mapito aliyopitia. Katika hali yake hii anatamani sana kupata mikono ya bandia, lakini uwezo umekuwa hafifu. Ndio maana anawaomba Watanzania wenzie waweze kumsaidia aweze kupata mikono bandia ili aweze kurejesha furaha yake tena.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.